Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunacho kipindi ambacho tafakari yetu inatupeleka katika Mithali sura ile ya 13 kuanzia mstari ule wa kwanza. Leo tuone Bwana anasema nini na sisi katika tafakari yetu ya leo. Mithali 13 mstari ule wa kwanza, tutaanzia hapo. Biblia inasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Mstari wa kwanza unatufundisha ni namna gani mtoto anapashwa kuishi ama kukaa mbele za baba yake, mbele za mzazi wake. Sisi ni watoto once, hata kama leo tu watu wazima, lakini kuna wakati fulani tulikuwa watoto, na leo hii tuna watoto, na watoto wetu watakuwa na watoto, na watoto watakuwa na watoto. Lakini katika yote sisi ni watoto wa Mungu, ni watoto wa baba yetu ambaye alituumba na akatufia pale msalabani kwa kumtoa mwanawe Yesu Kristo ili aweze kuturejesha katika mikono yake. Kama ilivyo desturi ya mzazi, hakubali kuona mtoto wake anapotea na kuangamia. Kwa viboko, kwa maonyo ya aina yoyote atayatumia ili aweze kumrejesha mtoto wake. Kwa hiyo nasi baba aliweza kuitumia nafsi yake, ikapigwa pale msalabani, ikateswa kwa ajili ya kuturejesha sisi tulio watoto wake. Sasa Mithali inatuambia mwana mwenye hekima, mwenye hekima ayatambuaye yale ambaye yaliyofanyika kwa ajili yake, anayetambua ya kwamba Mungu alifanya nini katika maisha yake, huyo basi husikiliza mausia ya baba yake, kwamba mtoto huyu anafika mahali pa kutambua ni kwa nini yale yalifanyika. Mtoto yote mwenye ufahamu, mwenye hekima hukaa chini hata akishatandikwa fimbo, ile fimbo atabaki akiitafakari, kwa nini nilitandikwa? Kwa nini nilipigwa? Kwa nini nilipewa adhabu hii? Kwa hiyo ile itamjengea nidhamu, itamjengea kumsikiliza mzazi wake, itamjengea yeye kufuata mausia. Mausia ni nini? Mausia ni kile kitu ambacho umeagizwa ufanye ama usifanye. Unaambiwa, unaelekezwa, unashauriwa, unazungumziwa, unaonywa, unaamriwa na kadhalika na kadhalika. Hayo ndiyo mausia, kwamba usifanye hivyo mwanangu. Sasa Mungu wetu na Baba yetu ambaye ametupa neno lake ambao tunatembea nalo kila itwapo leo, ndani ya Biblia kuna mausia. Mausia mengi tu yatokayo kwa Baba, ambaye katika mausia hayo ndiyo yanayotutaka nini tufanye na nini tusifanye. Sasa mwana mwenye hekima huyasikiliza mausia hayo. Mwana mwenye hekima hufuata Biblia inavyosema. Mwana mwenye hekima hufuata Mungu anasema nini. Kwa hiyo tuwe makini katika kusikiliza, tuwe makini katika kusoma, tuwe makini katika kuelewa kwamba Bwana anasema nini na sisi katika Biblia, kwamba neno takatifu linatuagiza sisi nini. Kwa sababu kuto kutii, kuto kufuata. Kumbuka alisema na wana wa Israeli, neno lake kuu ilikuwa ni mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, moyo wako wote, roho yako yote, akili yako. Yani alikuwa anasisitiza kwamba jamani, nafsi yako, mwili wako, roho yako hakikisha inanigeukia mimi, inanisikiliza mimi. Alijua kabisa kwa kusema hivyo, kufanya hayo, hao watu watakwenda katika njia zake na hawatakataa mausia yake, kwa maana hawataenda kinyume na mausia yake. Lakini sisi kama wana wa Mungu leo hii, watoto tuliozaliwa kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani, kwa kifo chake, tunasikiliza mausia ya Baba yetu kwa kufuata neno lake. Neno lake linasema nini? Kwa sababu neno lake mpaka leo kuna makatazo humo ndani. Kuna nini tufanye, nini tusifanye. Kuna do's and don'ts ziko humo ndani. Yale ambaye tukiyashika basi tutakuwa wana wenye hekima. Na anasema bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Sasa kuna kitu kimoja tunatakiwa tukielewe. Huna sababu ya kumwabudu Mungu kama hautaki kusikiliza mausia yake. Maana kwa kutokusikiliza mausia yake umemdharau baba yako, umemdharau Mungu. Sasa kama Biblia inasema usifanye hivi, usizini, Na wewe unazini, umemdharau Mungu. Alafu Jumapili unaenda kwenda kuabudu. Hilo ni kosa. Ni kosa kubwa sana. Hilo ni kosa. Kwa hiyo unapashwa kumsikiliza Mungu, mausia yake yanasema nini? Mausia yake ndiyo yatakayokuongoza wewe katika maisha yako. Na kwa kuto kufata mausia yake ndipo unashindwa kwenda katika njia zake. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu twapashwa kusikiliza mausia ya Mungu. Mausia ya Mungu ndiyo yanayothibitisha amri zake Mungu tunapozishika na maagizo yake ndiyo yanayothibitisha kwamba tunamheshimu Mungu. Sasa usijidanganye na nini unaambiwa ama kitu gani unafundishwa, ili mradi umekataa kusikia mausia ya Baba ukafanya yale ambayo amekataza, wewe uko kwenye fungu la waliomdharau. Uko kwenye fungu la waliomdharau. Ibada yako haifiki mahali. Leo tafakari inatutaka kwanza tutafakari. Je, ninayashika mausia ya Mungu ambaye ni baba yangu? Maagizo yake, neno lake nalifuata? Tusijidanganye, tusijidanganye, tusijidanganye. Mungu hadhihakiwi na neno lake linabaki limesimama. Na Biblia inasema hapo kwenye mstari wa pili kwamba mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Kumdharau Mungu ni kuwa mjeuri, na kwa sababu ni mjeuri umebeba nafsi iliyo haini. We ni mhaini. Sasa muhaini, alafu ukipeleka sala yako mbele ya Mungu, unategemea Mungu anasema nini? Ondoeni kelele zenu mbele yangu. Ondoeni kelele zenu mbele yangu. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu na tutamani kuyashika mausia ya Mungu wetu ili tuweze kupata nafasi ya kula matunda ya kinywa chetu. Kinywa ambacho kinanena mema, kinywa ambacho kinazungumza yale yatokayo katika Mungu, kinywa kisichonena hila, kinywa kisichonena mabaya yote. Yeye alindaye kinywa chake, mstari wa 3, huilinda nafsi yake, bali afunuaye mdomo yake atapata uharibifu. Biblia inasema kwamba ulimi ni kitu kidogo sana, ni kiungio kidogo sana, lakini kimebeba matatizo makubwa. Ulimi ni sawasawa na usukani wa meli. Meli ni kubwa sana, lakini hebu imagine inaendeshwa na kausukani kadogo, na hata gari ni kubwa inaendeshwa na usukani. Na sisi ni wanadamu tunaendeshwa na ulimi. Maneno ya vinywa vyetu twapaswa kukaa chini na kuyatafakari na kuona, tusitoe maneno. Yaani ndio yetu ibaki kuwa ndio na hapana yetu ibaki kuwa hapana. Tusitoe maneno yasiyompendeza Mungu. Tusikae kinyume naye, tulinde midomo yetu, tulinde nafsi zetu, maana anayelinda nafsi yake ni yule anayetunza kinywa chake. Na unapotaka kula mema ya nchi, linda nafsi yako usiwe haini, kwa kuweka hekima ndani yako, kujifunza hekima ya Mungu ndani yako, ili uweze kusikiliza mausia yake Mungu. Anasema mstari wa 4, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itamnenepesha. Haitakusaidia kitu ukikaa ukasema unamtegemea Mungu, haufanyi kazi, haumtii Mungu, ushiki mausia yake, alafu unategemea kwamba utaishi kwa sababu unaomba. Hapana, kafanye kazi. Na la pili, mche Mungu, sikiliza mausia yake na ukaishi sawasawa na mapenzi yake. Yeye atabariki sasa kazi ya mikono yako, atatengeneza mazingira ya wewe kuinuliwa. Nafsi yako sasa itakuwa imelindwa na maisha yako yatakuwa mazuri. Hapa anasema nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu. Nafsi ya mtu mvivu ana matazamio, ana matamanio, anatamani kitu kizuri, anawaza, anaweza akaota hata anakula pilau, lakini hana hata uji. So hiyo ni nafsi ambayo inayotamani kitu kizuri, lakini hautapata kitu. Ili upate kitu, nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Kwa hiyo ukifanya bidii kwa ajili ya Mungu, ukifanya bidii kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya maisha yako ya kimwili yawe mazuri, fanya kazi, utapata, nafsi yako itanenepeshwa. Nafsi yako itanenepeshwa. Anasema mstari wa 5, mwenye haki huchukia kusema uongo, bali mtu mbaya huwa karaha, hupatwa na aibu. Linda nafsi yako sasa. Nafsi yako hulindwa wakati ambapo wewe umelinda kinywa chako. Na ili sasa uruhusiwe ama uiruhusu nafsi yako iweze kupokea lindo ama kulindwa, hakikisha unabeba haki ya Mungu ndani yako ili uweze kuchukia uongo wao wote wa kutendwa katika hila na wa kunenwa na hata katika kuwaza. Kuna uongo wa unafiki, mtu anayekuja kukumbatia, nijifanya rafiki yako, najifanya kupenda, kumbe hamna lolote, ana kitu anatafuta kwako. Na hao ndio marafiki wa leo. Hata ndani ya kanisa wamejaa tele, watu wamejazana, wanakuja ndani ya kanisa wakijifanya ni watumishi, wanataka kumtumikia Mungu, kumbe ni wafanyabiashara, wanakuja kutafuta pesa. Mtu anakuja kutafuta pesa kwenye madhabahu ya Mungu. Sikiliza nikueleze, madhabahu ya Mungu sio ya kufanyia biashara. Madhabahu ya Mungu sio ya kufanyia biashara. Nyie mnaokwenda kwenye madhabahu za Mungu alafu mnaenda kufanya kazi ili mlipwe, mnapatana mshahara, ni dhambi. Acha kanisa lenyewe likuhudumie kwa uwezo walionao. Mnamkaba mtumishi koo, mnamkaba mchungaji koo, na kwamba haya kama hanipi hela hii mimi naacha. Mwezi uliopita hajanipa hii hela mimi naacha. Wewe ulikwenda kumtafutia kumtumikia Mungu ama ulienda kufanya biashara? Nenda kwa kina Manji, nenda kwa kina Mo, wanaajiri watu, viwanda vimejaa tele. Nenda kafanye kazi ili nafsi yako iweze kunenepeshwa, na uiache madhabahu kwa ajili ya utumishi. Ukija madhabahuni, simama kama mtumishi na usiweke pesa mbele. Mweke Mungu mbele unayemtumikia, maana thawabu yako inatoka kwake. Na kanisa husika litakubeba kwa jinsi litakavyoweza kulingana na uwezo. Usije ukaharibu. Watu wengi wamenajisi madhabahu ya Mungu na wamenajisi nafsi zao wenyewe. Nataka kusema na wewe unayedai madhabahu, unayemdai Mungu hela, umekataa mausia ya Mungu, umekataa maonyo ya Mungu, nafsi yako imekuwa haini na utakula jeuri yako. Kusanya tu, vitakuja kukutumbukia nyongo siku moja. Lakini leo, tafakari ya leo imekuja kwetu kama maonyo. Tuache yale ambayo tunayafanya yasiyofaa, bali tugeuke na kuweza kusikia mausia ya Mungu ili tuweze kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe katika tafakari yetu ya leo, ambayo katika tafakari hii tushike, tuwe na hekima na kusikiliza mausia ya Mungu ili maisha yetu yaweze kuwa na kunenepeshwa na furaha na amani, na tuweze kula mema ambayo Bwana ametuandalia. Mungu akubariki. Wacha tuombe ili kama kuna mahali tuliokwenda makosa, Bwana basi aweze kuturehemu na atupe neema, atujalie neema ya kuweza kuja mbele zake. Asante Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako, tafakari yako ya leo. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Umesema nasi kuhusiana na hekima na mausia yako, namna gani ambavyo tunapaswa kukaa mbele zako. Nasi Baba tunaomba ukatusamehe katika njia yote ambayo tuliokaa nayo ikakukosea, tusamehe, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukatupe neema ya kukaa tena mbele zako baada ya kutufundisha haya. Nasi tunaibariki siku yetu ya leo, tunaomba mkono wako ulio hodari uwe pamoja nasi, baraka zako na kile ambacho ulichokiamuru kwa ajili yetu na kikafanikiwe kwa utukufu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana.